Tangazo, tangazo Tanzania, ilikuwa imebaki mtaa huu tu. Leo tutaenda kumtambulisha Brothermen wa Dunia Wasafi TV. Watanzania wote naombeni muweze kusikiza Wasafi TV. Wasafi ni yetu sote. Mitaani, mitaani, mitaani. Leo tunawatangazia leo Brothermen wa Dunia atakuwa leo anahojiwa katika kipindi cha kina Dida na kina Juma Lokole Idrisa. Sasa na sasa na sasa na Brothermen wa Dunia Tanzania. Kwanza ni Tanzania. Karibu tangazo, tangazo Tanzania. Ilikuwa imebaki mtaa huu tu. Leo tutaenda kumtambulisha Brothermen wa Dunia Wasafi TV. Watanzania wote naombeni.
Wapendwa wasikilizaji wetu wa redio yetu ya Wasafi Radio FM 88.9 kutoka Mbezi, karibuni tena katika kipindi chenu pendwa cha Mashamsham. Leo studio kwetu tumetembelewa na mgeni, lakini pia nimeongozana na wenzangu kama mnavyojua, ningeomba wajitambulishe.
Idris wa Kitaa.
Wananiita Juma Lokole, sasa hivi naitwa Maldevu.
Oh my God.
Bila kumsahau DJ wangu pendwa DJ HD katika ubora wake.
Anaga mbambamba huyo.
Tupate wadhamini kidogo.
Wasafi FM Mashamsham, wache kusikilizwa Wasafi FM, usi ujinga.
Oh my God.
Acha masiala, usiendekezi ujinga. Wasafi FM.
Aya, turudi studio. Hapa leo studio tumetembelewa na mgeni wetu kwa ajili ya interview ambayo ni Brothermen wa Dunia. Ni brand new ambayo ni msanii chipkizi. Amekuja hapa kwa ajili ya interview. Kwa hiyo tungependa kufahamu machache kuhusu kwake. Tungependa tujue labda Brothermen wa Dunia hilo jina limetoka wapi, historia yako kwa ufupi na mambo mengine kadha wa kadha.
Hey Dida. So mi ni Brothermen wa Dunia kwa sababu mi ni msafi kuliko masela yote duniani. Brothermen wa Dunia, kwanza Mtanzania, Rais wangu Samia, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Wow.
Nilikuwa napenda kujua majina yako halisi uliopewa na wazazi wako.
Naitwa V Masensent kibao manotisikia kutaka bifu na mtaji yangu simalizie.
Majina yote yako hayo.
Yes. Bado hawajaelewa.
No, ukitaka bifu na mimi taja jina langu simalizie.
Sema pole pole.
Naitwa V Masensent kibao manotisi Chicago, ukitaka bifu na mimi taja jina langu simalizie.
Wewe ni mkazi wa wapi? Mkoa gani yani?
KG.
KG ndo wapi?
Kigoma.
Kule Bushi.
Oh my God, mimi nimesoma na Diamond.
Shule gani?
Shule gani hiyo?
Oh. Acha kuchukua vitu.
Oh.
Dida, huyu brother wenu wa dunia anatamba sana huko TikTok. Ila wadau wanadai kwamba amemuiga sana Sharo Milionea yule marehemu.
Afu kweli ni kweli amemuiga, ni kweli.
Oh my God bro. Check swaga.
Utofauti wako wewe na Sharo ni nini?
Oh my God, check swaga bro. Check swaga. Check swaga. Check. Oh my God, mi brand kubwa. Haifanani na mtu yoyote.
Kwa hiyo hizo swaga zako hazifanani na za mtu mwingine?
No, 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 no. Dunia nzima, dunia, dunia. Wala.
Hii ni kazi sana.
Aya, asante sana. Tuendelee na maswali.
Yes.
Labda pengine wasikilizaji wangetamani kusikia labda una mchumba au umeoa. Hivyo tunatamani kujua, maana pengine kuna mtu labda anasikiliza huko anakufuatilia, anaweza akawa ametokea.
Ndio kabisa, hawa vijana wanakuwa na mambo mengi hawa.
Yeah. Una maswali matamu eh? Sikia Dida. So nafukuzia Wema Sepetu, so nasubiri achane na Whozu.
Kwa nini ufukuzie mchumba wa watu? Kwa nini?
Yeah, yule ndo ndoto yangu man.
Kwa nataka kusema hakuna wakina Wema kibao hapa.
Oh my God. So wapo, lakini Wema ni beautiful. Kwanza mwembamba mwembamba kama lele ya Kigoma. So ni mtamu.
Dida, huyu brother wenu wa dunia ametamba sana huko TikTok. Pia kulikuwa kuna comment ya msikilizaji wetu hapa alikuwa anadai kwamba huyu brother wenu wa dunia anaishi Mbagala. Umeonekana sana Mbagala. Unakaa Mbagala?
Mimi?
Itakuwa kweli anakaa Mbagala.
Mbagala?
Mbagala anadai kuna ametuma na picha hapa.
Hey, bro, mimi na pesa.
Anajifanya brother mimi wa dunia, kumbe atakuwa loko sana.
Wewe unaishi wapi kwani?
No, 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 no.
Unakaa maeneo
Hey baby.
No, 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 no.
Check shingo. Milioni 20. Cheki mkono. Milioni 40. Check. Check swaga. Check. Bongo hajawahi kutokea man.
Aya, tutarudi. Ngoja tuondoke kwanza kwa ajili ya matangazo.
Wasafi FM, wache kusikilizwa Safi FM, usi ujinga. Acha masiala, tuendekezi ujinga.
Oh my God.
Haina mbambamba. Kindinde.
Okay, Brothermen wa Dunia, tunashukuru kwa ushirikiano wako. Sababu muda umetutupa mkono, tunatumaini next time tutakuwa na wewe tena kwenye interview hapa kwenye redio yetu.
Yo, what's up?
Karibu sana. Kwa wale ambao labda hawakufahamu, unataka watu wakufollow labda kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye YouTube, watafute jina gani?
Yo. Didi una akili. Naitwa Brothermen wa Dunia. Okay?
Sawa sawa.
Mitandao yote, YouTube, so Insta, TikTok, brand kubwa. Naitwa Brothermen wa Dunia.
Kote wanakupata kwa hilo hilo jina.
Yeah, yes, Juma Lokole.
Okay. Tunashukuru kwa wote ambao mmefanikisha kipindi hichi mpaka kimeweza kufanikiwa. Tuseme kwanza asante kwako.
So no. Dida, Juma Lokole na Idrisa, natuma mkamwambie Diamond anipigie simu. So nahitaji tusalimiane.
Sawa.
Yuko live lakini anakusikiliza muda huu.
Oh my God, anasikia?
Ndio.
Ndio.
Hey, Diamond Platnumz. We Simba. Nipigie simu nao tuongee, tuzungumze ili uweze kufly pia kuongea na Brothermen wa Dunia. Najua huwezi uje kuongea na Brothermen wa Dunia. Mimi ndo dunia nzima. Mwanaume msafi, nanukia, navutia, handsome boy. Oh my God.
Ah, zimefika.